Yes.
Gari utakayoichagua hapa, mimi niliomba options ziwe mbili ili tusikubananishe kwenye kitu kimoja. Unachokitaka mwenyewe utakichagua sasa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu options ziko mbili, utaangalia kwa choice yako. Kama utabakia na Crown, it is all yours.
Out.
Kama utachukua, utaona Subaru imekuvutia, they are all yours. Hakuna yenye bei ndogo hapa kuliko mwenzake, zote zinafanana.
Yes.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo yadi tuloenda kuchagulia walikuwa generous, nikamwambia basi tunaomba zije gari mbili, atakayochagua ndo itakuwa gari yake.
Iyo.
So feel free, usijibane, usijifunge kwa sababu eti jana tulisema Crown ukasema ah, basi usijibane. Whatever you want is going to be yours and I'm very happy.
She's crying, Zuchu.
Na hey, don't cry, don't cry. Jamani, waandishi, jamani, waandishi rudini nyuma. Mic kidogo.
Mpeni nafasi, mpeni nafasi.
Nitamwita kaka TID. Ndo pekee mnamsikilizaga yule. Mpeni nafasi, mpeni nafasi basi.
Mpeni nafasi.
Okay, hivi ambapo ndo namuona Anjella
Haya, hebu turudi nyuma kidogo.
Anataka
Njoo kaka, njoo njoo njoo. Turudi nyuma, turudi nyuma.
Ndo hivi ambapo ndo. Yes, hapo ndo anaendelea kuchagua gari gani ambayo yeye kwake itakuwa ni of course kwa yeye kuweza kuchagua kwenye selection pamoja na Crown. Ipi yeye itakuwa inampendeza na inamvutia zaidi. Lakini Anjella analia. Anjella analia hapa kwenye selection ya gari.
Kaila.
Kwa inavyo ewa. Sasa hii ni tafsiri kwa tunakutana Sheli sasa. Unaambiwa ukipewa lift tu ndo uruhusiwi kupiga honi, lakini kwa sababu umekabidhiwa gari basi kuna namna inabidi upige honi kwa sababu mzigo ni wa kwako, sio? Na mpaka hapa inaonyesha dhahiri kwamba Anjella amechagua Subaru, Subaru nyeupe mpaka sasa, na hiyo ndio gari ambayo amezawadiwa na Official Zuchu kutoka WCB Wasafi. Yuko na Diva hapa, wote kwa pamoja, naona Diva kuna neno hapo anazungumza. Okay.
Don't know. Kwa sababu mimi mwenyewe I'm in a huge surprise, you know?
I think position tulizopewa sio za kwetu kama nilivyosema, ni position ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo ametupa na tunatakiwa tuzitumie vizuri, hata siku ambazo na sisi wenyewe hatupo, tukisema labda jamani, tuna shida ya kitu fulani, mtu akumbuke kuna watu kadhaa ulishawahi kuwagusa.
Kweli?
Sio lazima Anjella, hata huko nje kuna mtu ataguswa na hiki, atasema ah, huyu alikuwa na moyo, acha na yeye tu tumsaidie. Lakini pia this is more of an empowerment, kusapotiana kwenda juu kuliko kusaidiana.
Kabisa.
Yani huu sio msaada, huu sio msaada, hii ni empowerment.
Kabisa, uso msaada. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo natoa rai kwa wengine tuendelee kunyanyuana, kwa sababu kuna ideology watu wanasema hey, wanawake hawapendani. Wanawake tunaweza kupendana, na hizo beef sijui nini vitu vinavyotengenezwa hutengenezwa tu kwa sababu ya mambo ya kibiashara, lakini huku nyuma tunasapotiana kama hivi, tunapendana.
Kabisa. Kabisa.
Yeah, so I have one more surprise.
You have one more surprise?
Yeah, ambacho sio surprise kwa sababu tayari nilishampigia simu nikamwambia.
Okay.
Mimi naachia album, ilikuwa album yangu itoke tarehe 30. Lakini album yangu hii naipeleka mbele kwa sababu ya Anjella.
Yeah, okay.
Kuna wimbo ambao kwa sababu yeye nilishamwachia jukumu la kutafuta writer, nilimwambia mwambie mwandishi aandike kwa sababu mimi nilikuwa niko busy na focus na album yangu. Nilimwambia tafuta writer yoyote unayempenda, mwambie aandike, mimi wimbo nikiupitisha nitaulipia, tuta move along with the plans.
Kabisa.
Kwa hiyo baada ya kuona wamekaa kimya muda mrefu, pengine wao wanaona ah, wimbo gani tutampa Zuchu, wimbo gani tutampa Zuchu. Kwa hiyo mimi nimeangalia katika store yangu, stock yangu ya nyimbo. Nimechukua wimbo mmoja, nimemtumia Dada Angel, na kesho nadhani tunaingia studio mchana kwa sababu kesho kutwa nasafiri, nina show ya Kizimkazi. Kwa hiyo kesho anaingia studio, na ile tarehe ambayo ndio ilikuwa mwanzo itoke albamu yangu, mimi nampisha yeye ili atoe wimbo wake kwanza, tu promote uende, na hii ikampe moyo kama anahisi sijui anajikatisha tamaa.
Wimbo wake mpya.
Unajua we all go through some hard times. Kuna muda hata mimi mwenyewe vitu vinaniendea kombo mpaka nasema ah. Kwa hiyo hii ikakupe moyo Anjella kwamba ndoto zako they are worth it kuzipambania, na ukitingwa usiache kusema, na you know this is good for both of us, kwako wewe na kwangu mimi. Hivyo tunavyoenda kushirikiana, mashabiki zako watanipokea na wewe mashabiki zangu watakupokea, and from there kuna Mawasafi Festival, kuna Manini Festival.
Kabisa.
Kama nyimbo yetu Mungu akijalia ikahiti, basi nadhani mlango mmoja utafungua mwingine. Kwa hiyo jamani, mmenisikia hapa, nyimbo nishamtumia, anajua nilimtumia mchana, nikamwambia kabisa kesho tukasimamie recording ili tarehe 30 bibie aje na ujio mpya wa kolabo yetu.
Kabisa.
I hope you're happy.
Kabisa. Hajategemea tu wewe kabisa.
I hope you're happy. You have to be happy kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupenda.
Kabisa. Kitu kimoja Zuchu, naomba niongeze. After having that interview, watu wengi walikuwa wanazungumzia issue ya mguu wake.
Yeah.
Na alivyoingia studio nikamuuliza ni kiasi gani kuchangia huo mguu ili ukatibiwe India, kwa sababu Tanzania wamesema hawawezi. Na naomba nimpe shout out Halima Kimwana, aliniDM aka insist kuongelea hii issue.
Oh.
Nikamwambia kwamba tulisha, yeah, very important.
Which is very important.
Nikamwambia Diamond Platnumz is my boss, man. You say it, you name it, you get it. No discussion.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sisi Wasafi Media guys, sijaambiwa niseme na management, lakini tunaweza kufanya fundraising ya milioni 100 kwa Anjella kwa ajili ya ende akatibiwe huu mguu India. Kiukweli kabisa vipindi vyote tunaweza tukafanya, wanasiasa, wanamuziki.
Okay. And I'm willing to participate, na mimi mwenyewe nitakuwepo katika watu watakaotoa msaada, watakaotoa, na natoa rai kwa wadau mbalimbali, sio tu lazima wa burudani, wa afya, mtu anayeguswa.
Yes. Kwa hiyo kabisa wadau. Yeah.
Sasa hivi tunaanza course mpya ili mwenzetu akatibiwe. Afya ni kitu muhimu kuliko kitu chochote, na sio mimi tu, mtu yoyote anaweza kuguswa na hili.
Akatibiwe mguu kweli. Anjella, she's crying. Usilie
Toa kwa ajili ya Mtanzania mwenzetu, binti wa Kitanzania, mdogo wetu hana haja ya kuona aibu, kwa sababu kusaidiana sio aibu.
kabisa. Mdogo wetu
Sisi wote tunaweza tukakutwa na maradhi ambayo hata hizo savings zetu tulizoziweka zinaweza zisitutoshe.
kabisa.
Kwa hiyo waandishi wa habari, mkawe maambasada wazuri wa kutangaza hii tuliyoianza, na yeye mwenyewe atachagua msimamizi wake mzuri ni nani.
Kwa kutangaza hii kabisa.
Tutaendelea kuipigia harambee mpaka tutakapoona imetimilia. Na mimi I'm one of your people, na mimi nachangia. Yaani kama ukijua mchango wangu hapo upo.
Na mimi nitachangia. Na hii ndio Wasafi FM, Wasafi TV, wanasema hii ni yetu sote.
Yeah. Kabisa.
So karibu sana. Una chochote cha kuongea Anjella?
Je, bana, tuko zetu hapa Wasafi headquarters, na niwakumbushe tu kwamba leo ni siku ambayo Anjella ametoka kuahidiwa kwamba anakabidhiwa gari na Zuchu. Anjella anataka kukabidhiwa gari Zuchu hapa Wasafi. Sisi tuko hapa kwa jana ambao atapewa, kwa sababu zimeingia gari mbili. Tumeona kuna gari aina ya Subaru, lakini pia Crown. Chagua gari gani hapa ambayo pengine Labda ndo anahisi gari ambayo itakuwa pendo na atachagua yeye mwenyewe. Na niwakumbushe kwamba hii gari na inatoka direct kutoka kwa Zuchu, sababu Zuchu ndo alipigiwa na Diva the Boss, alifanya mawasiliano katika kile kipindi cha Lavidavi na kuconfirm kuweza kumsaidia Anjella gari mara baada ya kuonekana amechelewa kwenye kipindi kwa sababu ya changamoto za usafiri. Kwa mantiki hiyo sasa anakabidhiwa hii gari kusudi kwamba Anjella next time kwenye matukio nini asichelewe katika harakati mbili tatu, harakati za hapa na pale na nini na nini, aweze kuwahi kwa sababu sasa hivi atakuwa na gari. Kwa ufupi tu itoshe kusema kwamba sasa hivi ndo wakati ambao Anjella na yeye atakuwa na ule msemo wa kwamba tukutane Sheli, au sio? Sheli mnakutana vipi baba? Atakabidhiwa hapa katika gari ambayo yeye mwenyewe ataweza kuichagua, au sio? Mnaitwa na hii ni Bongo 24, nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa updates zote kabisa ambazo zinaendelea. Hii ni Wasafi WCB headquarters hapa. Leo hapa ndo tunaenda kushuhudia hili tukio. Nadhani gari unaziona hizo. Na nafikiri pia inawezekana mtu ukawa unajiuliza bana, inawezekana vipi labda inawezekana vipi msanii alikuwa Konde Gang na nini sasa hivi anapewa gari, au ndio yale maneno ya Baba Levo kwamba alimwambia Anjella atulie muda fulani hivi atasaidiwa na Diamond Platnumz, sababu nikirifaa pia katika simu alikuwa anaongea Diva the Zuchu, ilisikika sauti ya Diamond Platnumz ikiwa inazungumza like kwamba mwache bwana alale bwana. Kwa hichi kilikuwa kiendelea kwa Diamond Platnumz anakisikiliza vyema sana. Anaisikiliza vilivyo sana. Kwa hiyo hapo kuna Subaru, lakini